Ilikuwa neno Muzimba ni kabila, kabila ya Wazimba. Muzimba anatoka wapi? Kwa Muzimba anatoka ni ku Angola, ndio kwa Muzimba alitokaka. Origine exacte ya Muzimba kule Angola batoka watu bangapi? Kulitokaka Mongo na Muluba. Huyu Muluba njo ancêtre commun wa Muzimba. Ule Muzimba mwenye anatoa leo tribu ya Wazimba alikuwaka ni chasseur. Wakati anaingia muchasse comme d'habitude, anapiga nyama, nyama ni tembo. Wakati anapiga tembo masasi, akaifata mkuifata tu. Unaona wachasseur wa kule kwetu, wakati wanafataka anapiga nyama, nyama kama ikukamatika masasi bien, anafataka wa mule mwenye damu iko naenda pour que afike fasi ya jibi yake aendelee kuipiga masasi na yuwe. Sasa ikafikia ule bwana akapotea mwenye alitoka kubaluba, na tukamate sana jina yule bwana ni Kasoma Kangonde ya Monyanyi, ambao muhistoire ya bengine banasemaka ni Tata Baluba. Alors vraie version jina yake ni Kasoma Kangonde ya Monyanyi. Kitu gani kilimpoteza? Cha kwanza kile kilimpotezaka ni mkutafuta nyama yenye alipigaka risasi, lakini nyama ikufa pale, akaanza kuifuata mudamu. Cha kwanza. Kitu cha pili kile kilimfanya apotee ni wakati mtu anaingia mumilima ya mingi sana na mabonde kwenye yafikaka, ikamupoteza busole kwa kujiretrouver kwa kurudia kumujini. Ni hapo ambao bwana Kasoma Kangonde ya Monyanyi alienda kutoka mumashamba. Wakati sana toka mumashamba, akenda kukuta banamuke bawili biko natumika comme d'habitude, wenye bamama yetu banatumikaka kumashamba. Wakati banamuona batu ba zamani abakuwa nasikiana kulugha, lakini ilifikia namuna gani bale banamuke benye balikuwa kumashamba bamusikie bwana Kasoma Kangonde ya Monyanyi mwenye alipotea ya kwanza. Kisha wanawake kumuona ule bwana walishikwa na woga, ikawafanya wakimbie. Sawa, nataka kimbia sababu alimuonaka ule bwana ya kwanza alikuwa ni étranger, mtu mwenye abayamuonaka mu wakati wa zamani, mtu mwenye ayamuona mumujini na unamuona na maarme, arme blanche na arme de feu. Bwana Kasoma Kangonde ya Monyanyi akaacha bunduki chini, akaacha kisu chini na vingine ambao alikuwa nao nani vyombo vya hatari. Wakati anaacha chini, akainua mikono. Bale banamuke balikuwa banamuke ya kabila gani? Banamuke balikuwa banamuke ya Kibembe. Alors saba anaacha ile silaha ya hatari chini, banamuke akainua mikono ile inaonekana kusema kama musinikimbie, siweze kuprésenter hatari mbele yenu. Directement bale banamuke bakasogea pembeni yake na yeye akasogea pembeni yake. Nilisema nairudishia kusema watu wa zamani hawakuwa nasikiana kama hawako kabila moja. Sasa walifikia namna gani kumsikia ule bwana? Balisema kupitia magestes. Wakati wanamfasiria kupitia magestes, ndio wakajua kusema kama huyu bwana ni chasseur lakini anapotea. Ni pale wanawake walimuongoza kutoka kumashamba jusqu'à kumujini kwenye babwana yabo. Sana fika pale aliendelea kujifasiria kumageste paske Kibembe kwake ilikuwa étrange, ye alikuwa anajua ni lugha ya kwenye alitokea. Wakati wanakuwa wanaishi, Wabembe akakubali kuishi na yeye. Ya kwanza, pourquoi Mubembe alikubali kuishi na yeye? Mubembe alikuwa na vita na wavoisin kwake. Wakati kuna ile vita na bavoisin, akuwa na namuna ya kupata ba arme. Alors ule chasseur alikuwa anajua namuna ya kufanya ba arme. Ya pili, asili ya kwetu kubazimba inakuwa inasemaka hivi, moko ndasi na inyoma inyoma liake ne kolia. Inamaanisha nini? Ni kusema mzee wa mtu, mzee kabisa wa troisième âge akuwake na liake tena mudunia, lakini ukimsaidia na kula ule mzee yake na feni inamalizika. Sasa bwana Kasoma Kangonde ya Monyanyi akaanza kusaidia wenye walimpokea, babembe benye balimpokea, wenye balimustiri aibu kisha kujikupotea, akaanza kuwauia nyama, wakaanza kula, wakazoeana. Sasa muwakati gani sie Bazimba tunajiita kusema sisi ni mipwa ya Babembe? Mubembe mwenye alimpokea Kasoma Kangonde ya Monyanyi chasseur mwenye alipotea mupori.
Alikuwaka na mtoto yake alikuwa kiguru. Ule mtoto alikuwa anaikala tu, kazi yule mtoto ni kusuka vilago sababu, kibilako, sababu hana ingine kazi anaweza kufanya. Jina ya ule mtoto ni nani? Ni Bwese Bwabembe. Siku moja huyu Kasongo Kamngo ndio mwenyewe pia alikuwa forgeron. Wakati anabakia mkutumika kazi yake, mtoto mwanamke na yeye iko nasuka viago kazi, bilako kazi yake ikakuwa garson akamsogelea kule fille. Wakati anamsogelea bakafanya kitendo wa ndoa, akaule fille akaanguka akakuwa mjamzito. Ni pale ambao wakapata mtoto wao wa kwanza Binja. Ile Bazimba ni prononciation belge. Mubeleji akuwa najua kuprononcer Babinja, lakini yeye akavya kuprononcer mu yake na munu. Wakati iko pale bwana Kasoma Kango Ndeya Monyanyi akafa. Kisha kufa ikafikia mwakati moja bwana Mbinja ule mtoto wa kwanza wa Kasoma Kango Ndeya Monyanyi akatoka akenda kubandugu yake bengine Balega, ni mupo wa kwanza wa mwingine Mubembe. Ni kusema Mubembe ni muyombe wetu wasie na Barega. Akenda kule kwa ndugu yake. Saa anaenda kule akenda kubakia kule. Wakati anabakia akaoa. Saa anaoa, tutaongea ingine wakati kule kwenye aliowaka. Kisha kuoa ule Mulega akamwambia uteremuke huku chini na wewe ndio ukafanye yako mjini. Aliteremuka wapi? Akatoka kule kubalega akateremuka milima. Sana teremuka milima. Akapata mtoto wake wa kwanza. Mtoto wa kwanza ilikuwa Molo, ndio mtoto wa kwanza mwenye alipataka na ule bibi mwenye aliowaka nani Mbinja. Sasa huyu ndugu yake wa pili Songol. Songol akateremuka na mai ya Elila. Sana teremuka na mai ya Elila akenda kufanya yake maisha, akafika Kulwalaba, akateremuka chini ya bahari. Na sie Bazimba tukabakia pembeni ya Barega, sababu tunatoka kule kwa yetu kwa Babembe tukaikuya kundugu yetu mwingine Lega, Lega ambao ni mpo wa Mubembe, ndio kisha nani Mbinja akaoa kule kule kubalega, kisha akazala mtoto wa kwanza Molo, akasema Molo wane naona. Molo juu ya nini? Molo ni mtremuko, ile descente, ile shite. Ulikuwa kumulima maana kule kubalega kwa yulu, wakati kuna shuka njo akaita Molo, maana nakuya kuteremuka huku chini. Na ule Binja alizalaka watoto bawili sawa na baba yake, wa kwanza ni Molo na mwingine Ilinga. Njo nasikia kule kubazimba huko deux secteurs, secteur ya Mulu na secteur ya Maringa. Alo ile Mulu ni ile tradition toujours, prononciation toujours ya nini ya ba Belge, ya bakoloni. Ole aite Molo, ye anaita tu Mulu juu ya prononciation yabo ba Belge. Ilinga ye ale aite Ilinga, ye anaita Maringa. Alors tukafika ku Mulu. Mulu alizala batoto bane na Ilinga akazala batoto sita. Bazimba banapatikana ku est ya Congo ndani ya province ya Maniema mu territoire ya Kasongo. Bo apprentissage ya mtoto kwa ye kuwa chasseur kule kuasili, deke mtoto akakuwa deja mu âge au moins 14 15 ans, anaanza kuaccompagner mzazi wake. Kama mzazi wake ni chasseur, akuwa na muaccompagner, anakuwa na muapprendre na ye awe chasseur. Wakati banaweza kuachia soit ba objet de chasse wende we peke, ni à travers experience yenye mwenye kuna kufundisha, anakuona nayo kama huyu hata nikamwachia bunduki, nikamwachia umbwa, nikamwachia hivi ende nayo, aisha kuwa deja expert kuchasse. Banamuke balijibaze kubazimba na kokote kule kwetu na culture na kucultiver ni mulimo, banamuke banajua kulima, na paske zamani ni banamuke njo balikuwa nafanya nani hali yote ya ménage, ni kusema kusuka vilago na kwa kulalia. Mwanaume alikuwa anatengeneza ni kitanda yeye tunaitaka bakraba, ile babitanda ya mingazi. Tunakuwaka na danse traditionnelle ambayo tunaitaka kote kote, banachezaka zaidi kwa kutumikisha kiuno. Éducation ya Muzimba ya kwanza ilikuwa ni kupana respect kumkubwa wowote, ijapokuwa haiko ndugu yako, ijapokuwa haiko kabila yako, lakini ukiona ti huyu ni mkubwa unamdonner respect na hawezi kumdanganya kama iko na shida ya orientation. Ya kwanza. Ya pili, Muzimba anajua kurespecter généalogie. Wakati ya kama utakuingia mu mawezi, ni kusema sisi atuo wake paka mu 7e génération, kuanzia pale kwa baba yako unarudia paka 7e génération, tous les deux côtés, côté ya mama yako kuna côté ya baba yako. Ni kusema kwenu hawezi kuoa ndugu yako wa mwenu, hawezi kuoa nani Mama yake mdogo na baba yako, hawezi kuoa mama yake mdogo na tateo, kuendelea ti ku septième génération, tous les deux côtés, côté pa ya baba na côté ya mama. Ile éducation mpaka leo iko juu ya kurespecter nini undugu. Ni kuna kuwaka ba kulikuwa ba stratégie na kulikuwa ba technique moya ancestrale yenye ilikuwa nafanyiwa na ile maluuna. Wakati tulikuwa wazazi walikuwa na shida moja, wakati swate malali sawa vile suluba, ni bazazi banatosha ule mwananu mbika, banatambikia, banasema hii hiyo hii eo inakuwa kubatoto ya suluba kuanzia leo, banasema bale ba ancêtres betu fulani wa fulani, fulani wa fulani, fulani wa fulani. Kwa hivi hii malali kuanzia iwe tunakuya mbele yenu mwe bazazi yetu itoke mu mfasi yetu, na ile wakati inatoka sawa, tulikuwa na heshimu asili. Me kisha kuya ya Mubeleji, Mubeleji alikuya kudétruire ile kuwa asili. Mu wakati wa zamani, wazazi wa zamani walikuwa na Mungu moja na njo mpaka leo, lakini maabudio njo inaachana. Zamani akukuwa ba musulman wala ba chrétien, mais zamani ba ancêtres balikuwa na abudu Mungu wa kweli, ni kupitia bale ba ancêtres babu balikuwa nasema: we Mungu wa baba yetu mkubwa fulani, we Mungu wa hivi, we Mungu wa hivi, biko nataya ba ancêtres commun babo, na ule Mungu alikuwa na jibu. Wakati Mwarabu anakuja kujenga ba mosquée, akaleta Coran, akakuya kuuza watu yenye alikuwa anafanya commerce triangulaire de l'Afrique en Asie, de l'Asie en Amérique, de l'Amérique en Afrique. Ile commerce triangulaire ilikuwa anauza batu. Alors akaanza kuimposer ke religion musulmane kubatu, njo bakaanza kuacha kucroire kama ule Mungu wao ulikuwa naombaka haiko wa kweli, ni huu mweba musulman banaleta njo wa kweli. Njo étape ya kwanza yenye tuliyapoteza asili yetu ya Mungu wetu mwe tulikuwa naombaka zamani. Mungu njo tulikuwa naita. Namna gani mariage inafanyikaka kule kwetu kubazimu? Kule zamani tulikuwa na aina tano ya maowezi. Ya kwanza ilikuwa kukamata. Wakati unapendana na fille, ule fille parfois akupende, lor ba fille unaona balikuwa bana batuma kule kwa asili. Unatoka hapo unaenda kwa bayomba yako, unatoka hapo unaenda kwa dada yako. Wakati ukafanya safari wewe peke, ule bwana mwenye anakupendaka au hayakuonaka anakukamata, banaingia nawe kupori bana ili habari inaenda kule kwenu, ndio kisha banakuya kufanya arrangement entre deux familles. Aina ya pili ya mariage kule kwetu, ya maoezi kule kwetu, ilikuwa maoezi ya kuuzisha. Wakati mjamaa yenu kaka yako anaoa, ndio tulikuwa naitaka kekasi na mokeka. Kekasi nini? Kingazi, mokeka ni mchela. Maana ni kusema batoto ya mama. Wakati kaka yako anaoa, inaonekana kama kufamia hakuna mali. Balikuwa nafanya namna gani? Banakamata muloko wa ule mwenye alioa, mwenye aisha gua deja kuwa grande fille, banaenda kumuuzisha mumujini. Banafika kubaraza, sasa tunakuya kumuuzisha huyu sababu kaka yake anaoa. Maoezi ya tatu ilikuwa ni sinda. Sinda ni kubadilishana, mwe munatoea si au même moment kama huyo garçon mwingine anapendaka jeune fille mfamia yetu, au lieu sie tumpatie mali, ule jeune garçon anakuya kuoa tule ndugu yetu, naye inatoka tu ile ba droit ya kidogo, sawa vile makia. Makia ni ba droit ya bale ba jeune beba nda kubeba mali ya bapatia na ile makuku ya kubachinjia vyakula, mais ile au terme ya mambuzi haitatoshea, njo sinda. Ya ine kule kwetu ilikuwa ni ya unaoa, ulienda Mabutu. Kwenda Mabutu ni unatoka kwenu unaenda kufamie ya mtoto mwanamke, banakupokea, unaikala pale, unaongea na mwanamke munyumba ya bazazi, unalala pale hata 3 jours 4 jours, banakuzoea, ndio kisha unamtorosha ule mtoto mwanamke usiku, unaenda famia mtoto mwanamke inafata kujua kama mtoto wao alifika, ile famia iketika ndio alifika, mtoa ndio alors, ndio kisha banatosha mali inaisha. Maoezi ya tano, kuoa ya tano kwetu ilikuwa ni ya wajane. Wakati gani? Wakati wewe garçon unakufa, alors unaacha mjane mtoto kidogo mwenye anaanza kuwa tena watoto wane. Alors kwa kugarantir éducation bien ya bale batoto benye ule ndugu yetu anaacha, tutatafuta shemeki yake na huyu mjane anabakia anampiana huyu mtoto, ni kusema kana kupiana, anapiana ule mwanamke wa kaka yake juu ya kuguza bale batoto babakie mkuguziwa mufamille pour que bale batoto banani ba bénéficier éducation ya mzuri mufamille ya pauvre baba yabo. Mwakati kama na hii tunabakia na maowezi tu ya unaenda kufamille, bana kupokea, unaongea na mtoto mwanamke, munaelewana, kisha unamtorosha usiku kule kwetu kuasili. Hii ya mariage kusema kama unadoter ni surtout sie benye tuko naishi ma centre ville ndio tunaenda kudoter na kisha banakupatia mtoto officiellement. Ba kule kwetu kwa asili tangu zamani mkataba iliingiaka ya kusema kama maowezi baba ana droit ya mali ya baba ni 10 chèvre na droit ya mali ya mama ni 5 chèvre, yote inafanyaka 15 chèvre. Mais kukuona kusema kama maowezi ni yalala, mali ya maowezi ni yalala, ni kusema ukikuwa 10 chèvre, ukikuwa na 5 chèvre, 7 chèvre, famille ya baba inabeba, na kwa mama ukikuwa na 2 chèvre, 3 chèvre inabeba, na ile ingine inabakia unakuwa naongeza polepole, ndio unasema kama mali ni halala. Zamani kwetu Bazimba akukuwake baroi, ni kusema akukuwake royauté kubazimba, mais kuna kuwaka ba chef coutumier na bale ba chef coutumier abakuwake remplacer na bafamille ingine, inabakia tu même famille ya coutume ilipataka ile ordonnance ya kuwa bagarant ya coutume, biko na secret ya coutume wa ile entité. Ile coutume ikakuwa inatoka hapa inaenda kwingine jamaa, ni kusema kama secret ya coutume haitakuwa kabisa na force. C'est pourquoi inakuwaka maintenu kufamille tu moya depuis ba ancêtre, ile tu famille njo inakuwaka toujours na garde ile coutume. Mais kule kwetu tunakuwaka na lokochi. Lokochi ni organisation, haiko organisation yenye iko mukutie ye baiko bagara ba garde coutumier, lakini lokochi ni organisation interne ya sie Bazimba juu ya tujijue, tujiidentifie mahala penye tunakuwa kukakuwa magumu mbalimbali. Ni kusema kila ville, kila territoire kuko lokochi ya Wazimba. Hata kule kubazi kuko lokochi, kuko msimamizi wa Wazimba kuwazimba wote. Différence yenye inakuwaka kumuzimba yenye kwa kwingine makabila, Muzimba anakuwaka na différence yake ni mobei basi, ndo terme ya Muzimba. Mobei basi inamaanisha nini? Mulikuya wote, hauko we moya, uko na kisu pembeni. Ma iye we inakusema kama ile haikuwake kwingine makabila.